Mama wa mgonjwa anapiga simu, napokea. Vipi uko hospitali? Akanambia nipo nyumbani. Uko analia. Unalilia nini? Babake mtoto kanipigia simu kwamba Mariamu hatupo naye tena duniani. Mimi ikabidi tena pale na ndani nisiingie, ndo nimetoka Chanika, ndani nisiingie, ikabidi nije huku. Sasa watu walivyoniona nakuja huku, na watu nao wakawa wananifuata wengi. Vipi? Nikaambia mama
Alhuda Haji and Umra Travel Agency inawatangazia Waislamu wote kuwa inasafirisha mahujaji kutoka Zanzibar mpaka Saudi Arabia kwa bei ya dola 6,000. Gharama hii inajumuisha huduma zote muhimu za haji ikiwemo malazi katika hoteli za karibu na msikiti mtakatifu wa Maka na Madina, chakula cha kila siku, usajili rasmi na utaratibu wa safari, usafiri wa ndani Maka, Madina, Mina na Arafat, huduma za afya na usalama wa mahujaji, uongozi wa Kiislamu kwa kusaidia mahujaji kutekeleza hija kwa usahihi kwa mujibu wa Quran na Sunna. Alhuda Haji and Umra Travel Agency tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuafikishie Waislamu wote kutekeleza nguzo hii ya tano ya Uislamu. Karibu tusafiri pamoja na taasisi yetu ya Kiislamu ya Alhuda Haji and Umra Travel Agency. Safari yako kiibada, jukumu letu la kidini. Wasiliana nasi kwa 0773 10 63 66 au 0777 43 53 30.
Mtazamaji wa Maximum TV, tupo na mama ambaye yeye wakati nakuja naye hapa kutoka pale ambapo alikuwa amenipokea, alisema kwamba yeye ndo anaishi na mtoto kwa muda mwingi sana na kuhakikisha anakuwa sawa wakati bibi wa mtoto anakuwa anamshughulikia mtoto wake hospitalini. Ni mama yetu hapa, yuko hapa. Mama, habari za sasa?
Salama.
Kwema kabisa.
Heri kabisa.
Pole, lakini pia hongera kwa kupambania kuweza kumhudumia mtoto kwa muda ambao umeamua kuweka kwa ajili ya kumtazamia mtoto.
Asante sana.
Tukufahamu kwa majina, lakini tukujue pia kwenye uhusiano wa hii familia.
Kwa jina naitwa Rema Mzajira. Naishi Gongo la Mboto.
Uhusiano gani na hii familia?
Sina uhusiano, sina undugu, ila sema huyu bibi anafanya biashara kwangu, ni mpangaji wangu. Kwa hiyo nilivyokuja kusikia matatizo kama haya ya mwanae, ikabidi nimwambie mtoto usiende naye hospitali, kwa sababu hospitali huwa hawaruhusu watoto. Wewe unamwacha hapa, jioni unakuja unamchukua, unaenda kulala nayo. Na kweli akanisikiliza, anamwacha hapo nyumbani kwangu, nampa kula kama kawaida, namuogesha, nanunua nepi, namvalisha. Jioni akirudi anakuja namchukua, naondoka naye, anakuja kulala naye huko.
Umekuwa naye kwa muda gani wa mtoto?
Na karibuni wiki ya pili toka alivyoenda kulazwa mgonjwa hospitali, lakini siku zote walikuwa nao wao wenyewe.
Tufahamu sasa, wewe unachokijua ni kipi juu ya hili mpaka ukaamua kujitolea kuweza kumchukua mtoto uwe naye?
Kwa kweli sijalijua. Sijajua katika familia yao au huko alikotoka, sijajua. Mimi nilivyokuja tu kumuona mgonjwa nikatia huruma, sasa mtoto hawezi kwenda kulazwa naye hospitali. Kwa hiyo ikabidi nikamwambia basi wewe unamwacha, mimi nitakuwa nakaa naye, lakini kwa lingine zaidi mimi sijui.
Mama alikuwa ananisimulia hapa, anasema kwamba kuna wakati akiwa yuko hospitalini au sehemu yoyote huko, baba mtu anakuja kumchukua mtoto. Alikuwa anakuja kwako, alikuwa anakuja wapi?
Ukweli ilikuwa majuzi yale, mimi ndo kwanza kumuona, kumjua, simjui wala yeye alikuwa hanijui, ndo kwanza kumuona. Nikamuona akaja akajitambulisha pale kwangu, akamuona mtoto yuko chini pale, akanambia mama, samahani, mimi ndo baba wa mtoto. Nikaambia karibu. Akaja akamchukua mtoto wake. Kumchukua mtoto wake, hasa kuna shemeji yake mdogo pale, akawa anataka kumchukua mtoto, kanambia usimchukue mwanangu, si mimi nacheza naye. Nikamwambia mwachie anacheze naye, si kama akajitambulisha ndo baba yake, mwachie anacheze naye. Oh, mimi nimekuja kumchukua mtoto. Nikaambia ukweli huwezi kumchukua mtoto kwa sababu mimi nimeachiwa tu kwa mchana hivi, nikiwa na mama yake mdogo na mimi ndo tunaosaidiana hapo. Kwa hiyo ukitaka msubiri bibi yake mwenyewe mnaojuana nyinyi ndo utakuja kumchukua, au la sivyo nenda kwa mjumbe, njoo na mjumbe, wakikwambia uchukue mtoto uchukue, mimi siwezi kukukataza kwa sababu ushajitambulisha wewe ndo baba wa mtoto na mimi sijui. Alivyoenda kwa mjumbe kule, wakaja Wakawa wamemkatalia kuchukua mtoto. Mtoto bado ni mdogo, hawatuwezi kumchukua, alafu bibi yake hayupo. Wakaondoka. Wakawa wamekubaliana sijui wakutane jana, kama jana jioni. Kwa hiyo jana jioni wakawa hawajaja, ndo wamekuja tena leo kule. Huyu mama akiwa hayupo, ameenda Kariakoo kununua dawa.
Wamekuja kwako.
Wamekuja kwangu tena. Amekuja kwanza mmoja akakaa pale, akawa anacheza na mtoto, mara nikaona wamekuja wawili, wakawa pale. Ikabidi sasa mimi, sasa tulikuwa tushakuwa na mawasiliano na wewe ya kuja huku. Au tena mimi nikawaacha kule ndo nikaja huku. Huyu mama aliyoenda Kariakoo kumbe ndo kateremka tena, kateremkia kule ndo kaja nao. Zaidi ya hapo naona sielewi walikuwa wamekuja kwa niaba gani tena. Siji ndo hiyo ya mtoto. Mimi nikaondoka kuja huku nikawaacha pale wapo.
Na mimi naamini wanapafahamu hapa.
Wanapajua.
Kule walipafahamu.
Sijui. Mimi nilimuona aloanza kuja ni huyu hapa mara ya kwanza. Huyo baba mtoto ndo aloanza kuja kusema huyu mwanini najitambulisha, mimi ndo baba yake fulani. Kwa hiyo nimekuja nataka kuchukua mwanangu. Mimi ndo ikabidi niwapigie wajumbe waje ili kusudi niwaeleze hii taarifa. Walivyokwenda kwa mjumbe, mjumbe akawakatalia kuwapa mtoto, tumsubiri mwenyewe bibi mlengwa. Hasa mlengwa naona sijui ndo leo walikuwa wamekuja wa nani, mimi sijui.
Sawa, na kuhusiana na masuala ya msiba, nilipewa taarifa kwamba kulikuwa kuna mambo ya msiba hapa kwa masaa kadhaa kabla ya taarifa kuja kugundulika kwamba huyu binti alikuwa mzima. Wewe pia ulishuhudia na ulikuwepo miongoni mwa watu ambao walikuja kuhudhuria msiba?
Mimi kweli nilishuhudia kwa sababu nilikuwa nimekaa nyumbani asubuhi, nilienda Chanika. Narudi kutoka Chanika kwenye mida saa 8 hivi, nafika tu bibi wa huyu mama wa huyu mgonjwa anapiga simu. Napokea, vipi uko hospitali? Akanambia nipo nyumbani. Uko analia. Unalilia nini? Babake mtoto kanipigia simu kwamba Mariamu hatupo naye tena duniani. Mimi ikabidi tena pale na ndani nisiingie, ndo nimetoka Chanika, ndani nisiingie. Ikabidi nije huku. Sasa watu walivyoniona na kuja huku, na watu nao wakawa wananifuata wengi. Vipi? Nikaambia Mama Pendo kanipigia simu kwamba mwanae kafariki yule mgonjwa. Tukaja hapa kweli tukamkuta Mama Pendo analia, tukakuta watu hapa wamejaa kibao, wametandika mkeka hapa wanalia na yeye mwenyewe analia. Nikaambia usilie Mama Pendo, nyamaza. Nyanyuka kwanza uende hospitali ukahakikishe. Sasa unavolia hivi hamna mtu wa kukusaidia. Ukweli wakawa watu walivyojaa wakapatikana wamama wawili. Hata mimi mwenyewe ilikuwa nibidi niende, lakini kwa sababu nilikuwa nimetoka safari nimechoka, wakapatikana mama wawili. Ikabidi aondoke nao. Si basi hapa tukamwambia tutawanyike kwa sababu mwenyewe mlengo akashakuwa hayupo, tutawanyike. Baada atakavyotoa kutoka kule na taarifa za kule, atakuja kutuambia tena, tutarudi baadaye jioni. Si tukawa tumeondoka, tumemwacha mwanae mkubwa yuko humu ndani. Tukamwambia si tunaondoka baadaye jioni, akirudi mwenyewe tutarudi. Haya. Wanafika kule wale ambao walimpeleka, tuliowachagua kumpeleka Amana, wanapiga simu, jamani mgonjwa mzima. Watu wote tulishangaa, ilikuwaje? Nani aliotoa taarifa? Tunamuuliza Mama Pendo, nani aliotoa taarifa? Mkwe wangu ndo aliotoa taarifa kwamba Mariamu hatupo naye tena. Nikaambia sumeona, nilikwambia nyamaza usilie, kwanza uende mwenyewe ukahakikishe. Basi ikabidi wale walikokuwa wamejaa hapa tukaja tukawajulisha, jamani, ule maneno yaliyotokea sio ya kweli. Ehe, sio ya kweli. Kwa hiyo watu wakatawanyika, basi ikaishi hapo. Mimi tena nikabia nimekaa kwangu.
Mgonjwa amerudi jana.
Amerudi jana.
Inaweza kuwa labda majirani na watu wengine ambao walisikia kwamba kulikuwa kuna swala la msiba walikuja wakamtazama, na wewe pia ulikuwa miongoni mwao.
Sijajua mgonjwa alikuja huku. Mimi ukweli jana alirudi, leo asubuhi nimekuja kuhakikisha nimuone kweli karudi yuko hali gani. Nimekuja asubuhi nimemuona, nilivyomuona hali yake, nikaondoka tena nyumbani kwangu kufanya shughuli zangu.
So kwa huu mgogoro ukipewa nafasi ya kushauri sasa huu wa kumchukua mtoto alafu ili mradi tu yani bila taarifa yoyote aidha ya serikali yoyote au vyovyote, wewe kwa upande wako kama mama mtu mzima ukipewa nafasi ushauri sasa unatamani nini kifanyike?
Kwa hicho cha kufanyika, kwa sababu zishakuwa familia mbili, hiyo mimi sina uwezo nao, kwa sababu Hayo ni mambo ya kiserikali. Lakini kwa hivi kienyeji mi kwangu sijui, haiwezekani.
Haiwezekani kumaanisha kwamba si sahihi kufanya hivyo.
Sio sahihi kwa kweli. Sio sahihi. Kwa sababu kesho na kesho kutwa isije katokea hivyo akisema mama alitoa ushauri 1 2 3. Mimi sina ushauri huo. Sasa wenyewe wakikaa wakiliziana wenyewe pande mbili kama walivyokuwa wamekaa mwanzo wakaliziana, inawezekana kwa sababu wenyewe anaweza kaenda huku siku mbili akarudi huku siku mbili hivyo hivyo. Lakini kwa kusema kwamba eti mimi nitoe ushauri iwe hivi na hivi, hicho ni kitu ambacho hakiwezi.
Ushauri sio sheria, ni mawazo, sio mbaya, hakuna shida, wala sio kwamba wewe ukitoa ushauri utafungwa au atakaye shauri atafungwa.
Wala sifungwi.
Hata mimi naruhusiwa kutoa ushauri, aidha waufuate au wasiufuate. Umeona eh? Hapa mimi nimeona kuna vitu viwili. Kuna maisha, umaskini, sawa, ubabe, si ndio? Alafu na haki. Hivi vitu vitatu ndio vinavyosumbua kwenye huu mgogoro. Umaskini kwa sababu familia inajulikana ni maskini, hawana uwezo wa kufanya chochote. Nimenote kutokana na mazungumzo ya huyu mama. Namba mbili, nimesikia kwamba kuna ndugu yao mwanajeshi, sijui nani, sijui kiongozi yuko bungeni. Manake huyo ndo labda sababu ya kuwafanya hata hao watu wengine wajiamini kwamba tunaenda pale na tunafanya chochote. Nimejaribu kufikiria kuunganisha doti, si kweli, lakini najaribu kuconnect kwa akili yangu tu. Kwa hiyo hivyo umaskini kwa sababu gani?
Ndio.
Kwa sababu mama akasema kwamba wameambiwa ikiletwa chakula cha mtoto na wao watahusika kula.
Hilo kweli mimi mwenyewe nimelisikia limetamkwa na mgonjwa.
Hiyo namba moja.
Litamkwa na mgonjwa. Hawaleti chochote kwa sababu wakileta huku tutakula na sisi familia, watakula na familia yangu. Sasa nikaona sasa kama mshazaa mko pamoja, kwani ina maana hata kama mlikuwa wote angekuwa mzima mnaishi, ina maana chakula ungekuwa wazazi wako ungekuwa huwaletei chochote, ina maana singekuwa umepata kwa mume wako unaleta huku, usingeleta. Akaniambia mimi mwenyewe sijui.
Na mwisho wa kila kitu ni kwamba mwanamke kama hajaolewa, mtoto sio mwanaume. Ndio sheria ziko hivyo. Kama mwanamke hajafungiwa ndoa, manake mtoto ni wa mwanamke.
Hata
Ushaelewa, iko wazi mahakama zote, labda kama hatotenda haki. Kama mwanamke hakufungiwa ndoa, sawa, manake mtoto ni wa mwanamke hata afikishe miaka 50. Ridhaa tu ya mwanamke kumtoa mtoto wake iko wazi tukienda kisheria.
sawa sawa.
Sawa eh? Haya, mimi naishia hapa.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.